Jina langu ni Sakina Chambulilo kutoka Daktari TV. Nipo katika hifadhi ya Saadani iliyopo mkoani Pwani. Nia yangu ni moja tu, hapa nimekutana na vijana wengi, lakini swali ni moja tu. Je, ni makosa gani vijana wanafanya hasa wakiwa vyuoni? Endelea kunifuatilia na kutana na vijana mbalimbali. Hii ni Daktari TV.
Ya bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Daktari TV? Ya bana, uko na mimi MC Daktari. Na hapa kama unavyoona niko na vijana mbalimbali wanaofuatilia Daktari TV, channel ambayo inaongelea mada mbalimbali kama vile mahusiano, msongo wa mawazo, ukosefu wa ajira, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba vijana. Kwa pamoja tunasema
Usisahau kusubscribe Daktari TV.
Daktari TV.
Sauti ya Vijana.
Umetisha sana, endelea kufuatia Daktari TV. This is MC Daktari.
Mambo vipi?
Unapiga simu safi, mambo zima.
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Pulkeria Kamele.
Ni makosa gani
Yeah.
ni makosa gani ambayo vijana wanafanya wakiwa vyuoni?
Kwanza kabisa ni kupoteza muda kwa mambo ambayo hata yana umuhimu. Cha pili ni kuendekeza vile vitu ambavyo ni starehe na anasa na matumizi mabaya sana ya pesa, especially zile ambazo tunapewa na wazazi ya kujikimu kila siku. Yeah, hivyo vitu vitatu ni.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Nixon.
Mimi na swali moja. Ni makosa gani ambayo vijana wanafanya wakiwa vyuoni?
Kwa wanafunzi wa vyuo na mi naamini kitu kimoja kwamba makosa wanayofanya ni kwamba kutokuamini kuwa maisha ya mtaani ni tofauti kabisa na maisha ya chuo. Ndio maana wanafunzi wengi tunakosea sana kutokufanya saving. Tunafanya maisha ya raha sana, maisha kama tumeajiriwa, tunashindwa kutambua kwamba maisha ya mtaani ni tofauti sana, na kosa hili limewafanya vijana wengi wanafunzi wanachuo wakimaliza wakija kukutana na ule uhalisia wanajutia sana kwamba laiti wangelifanya saving. Wanashindwa kutambua kwamba muda wa chuoni miaka 3 wanaosoma miaka 3 au 4 ni midogo sana. Kwa hiyo pasipo kuelewa na kufanya saving inatufanya vijana wengi tukiingia mtaani tunakuwa tunateseka sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa za kwako.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Charles.
Oh, Kelvin, ni makosa gani ambayo vijana wanafanya hasa wakiwa vyuoni?
Vijana wengi huwa wanakuwa wanaweka expectation kubwa kuhusiana na maisha, inawafanya kwamba wana expect mambo makubwa sana ambayo mara nyingi hayatokei kwenye reality sana ya maisha. Kwa mfano, unakuta kijana ana expect kwamba akimaliza chuo ndani ya mwezi mmoja anapata kazi ambayo itakuja kumuaffect baadaye akiwa maliza chuo ndani ya miezi hata 6, 7, mwaka mzima anashindwa kupata kazi. Hiyo inamrudisha nyuma baada ya kufikiria zaidi kipindi yuko chuoni kitu gani anaweza kufanya kwa ajili ya jamii. Huwa mara nyingi anakuwa anategemea vitu jamii ifanye kwa ajili yake. Na hii ni moja ya kosa kubwa ambao vijana tunafanya tukiwa machuoni.
Unaitwa nani?
Victor.
Victor, nina swali moja tu.
Naam.
Ni makosa gani ambayo vijana wengi wanafanya hasa wakiwa vyuoni?
Vijana wengi wakiwa vyuoni, makosa wanayofanya kwanza ni time management, wanashindwa kufuatilizia muda, na pia kingine ni kwamba wanashindwa kufanya, wengi wanafikiria kwamba wao ni wako level, they don't know how to do the conversation, communication na walimu vizuri. Kwa hiyo mimi ndo naona pia hayo ndo makosa ambao actually vijana wengi wakiwa chuoni wanakuwa wanayafanya hivyo.
Asante.
Naitwa Sam.
Kanuti.
Cloud.
Ni makosa yapi ambayo yani unadhani vijana wanafanya wakiwa vyuoni?
Makosa ambayo nadhani vijana wengi tunafanya ambao tukiwa vyuoni, unakuta labda kuto kujitambua, yani kuto kujitambua. Nadhani kosa la kwanza ni kubwa sana, kuto kujitambua. Unakuta ile kufika chuo, unakuta kuna mfumo fulani wa kimaisha ambao unakuta uko pale chuoni, let's say kwenda kwanza kuingia kwenye mambo ya ulevi, umeona vijana kuingia kwenye pombe au kuingia kwenye mambo ya kwenda clubbing, uvutaji wa sigara. Nadhani hayo ni makosa makubwa ambayo yanafanywa na vijana, lakini the main purpose is ni kuto kujitambua. Yeah.
Vipi kaka, upande wako?
Mimi upande wangu naweza kusema kwamba kati ya makosa ambayo vijana wengi tunafanya tukiwa chuo ni kutojifunza vitu tofauti na vile ambavyo tunavifanya tukiwa chuoni, pamoja na kutofanya vitu nje ya vile ambavyo tunafanya chuo. Yaani tumekaa katika, yani tumejiandaa kuja kuishi mfumo tegemezi kama vile ambavyo tupo chuoni, kwamba nategemea kutoka kwa mzazi, nategemea mkopo. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa mistari hiyo hiyo. Ndio maana matokeo yake tukitoka nje ya chuo tunakuwa hatuna kitu kipya zaidi ya kile ambacho tumekipata darasani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi tuko chuo tulikuwa tunajihusisha na vitu vinavyohusiana nini na chuo pekee, nje ya jamii. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mahusiano sana kati ya kile ambacho tunakisoma chuo na kwenye jamii yetu ya kawaida.
Asante sana.
Kwa upande wangu naweza nikasema vijana wengi tukiwa chuo, kitu ambacho kinatuharibu sana ni kufuata mikumbo. Kwa maana hiyo ni kwamba unakuta chuoni kwanza mnakutana watu ambao mko tofauti level. Yaani ukiangalia maisha ya nyumbani wapi kila mtu anakotokea ni watu tofauti. Kwa hiyo ukifika chuoni kutaka kumfuata mtu fulani kwa kuwa kafanya hiki, unaona anataka ufanye hicho, ni jambo ambalo wengi tunakuwa tunakosea na unajikuta yaani mambo yetu hayaendi sawa.
Asante sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya vijana ambao wametuambia na wamejibu swali letu. Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ambayo umekwisha kuyasikia ya swali letu ambalo ni makosa gani ambayo vijana wanafanya wakiwa vyuoni. Hii ni Daktari TV, jina langu ni Sakina Chabulilo. Kama bado hujasubscribe, wakati ni sasa.